Asante sana, asante sana, nashukuru sana.
I say sisi tupo.
Naona kazi ni njema.
Yeah, of course. Mungu anatubariki bwana, tunaenda mdogo mdogo.
Safi kabisa, safi kabisa, safi kabisa. Yeah.
Nikuulize swali kabla tujaanza nani.
Sure, go ahead man.
Tukikupa sasa hivi ruhusa kwenda kutafuta mkoa wa kuishi Tanzania, unaishi mkoa gani?
Ah, unajua sasa kuna jibu lile la kichwani, alafu wakati nataka kulitamka mdomo ukawa unagoma.
Aha.
Siku zote imekuwa ni Arusha, na
Na mimi nataka nikwambie Arusha.
sababu kubwa ni napenda ile hali ya hewa na mandhari na nini, na ile hali ya utalii, kuna watu wa kutoka sehemu mbalimbali, kwa hiyo napenda mazingira yale.
Ah, okay. Yeah. Mazingira yake.
Yeah.
Okay. Okay. Na ikatokea tukakupa labda kuchagua nchi labda.
Yeah, nchi rahisi sana. Pap. Niko zangu London, England. Nitaenda UK.
UK.
Yeah.
Why UK?
Sababu ni nyingi, lakini moja ya sababu ni nchi nayoipenda sana.
Yeah. Eti eh.
Ukiacha Tanzania, UK, England specifically.
Unaikubali sana.
Yeah.
Wanasema mafanikio yameongozwa na kanuni, na ukizifahamu kanuni inakuwa ni rahisi kutoboa zaidi.
Ndio.
Na leo natamani kutupa falsafa tano ambazo kiuhalisia zinatuongozea mafanikio ya kwetu.
Kweli kabisa.
We are ready. We are so ready to listen.
Are you sure?
I'm sure we are ready. We are ready. Yeah.
Sawa.
Yeah.
So kuna falsafa nyingi ambazo zina guide mafanikio au kanuni kadhaa ambazo zinaongoza mafanikio.
Okay.
Mtu yote anataka kufanikiwa akifuata hizo kanuni anafanikiwa.
Okay.
Kanuni tunazifahamu ziko nyingi. Lakini miaka fulani ya nyuma nilipata neema fulani ya kusoma na nikazisoma hizi falsafa tano na nikawa nikizi apply kuanzia from then, nikawa nikizi apply na hata kuzifundisha kwa watu wengine.
Okay. Okay.
Na baada ya kufanya research nikagundua kwamba kipindi cha nyuma wale tunasema Roman emperors, empire ya Kirumi, unajua wale walikuwa civilized mapema kuliko sehemu zingine nyingi, right?
Yeah.
Walikuwa educated, walikuwa na elimu, walikuwa industrious, waliendelea kwa kasi sana kipindi hicho.
Yep.
Na kuna falsafa ambazo walikuwa wanazitumia ambazo ndo zilikuwa zinawasaidia kushinda vita, wakienda vitani, kufanya mapinduzi ya kiteknolojia na vitu kama hivyo.
Okay. Yeah. Okay. Yeah.
Na ukija kuzichunguza kwa ukaribu kabisa, falsafa hizi hizi ndio tunazozitumia hata leo, na hata kwenye dini zetu au maandiko matakatifu utakuta falsafa hizi hizi ndio zinapata na yani ziko translated.
Okay. Ndio zinazo.
Sema tu ni vile kipindi hicho cha nyuma wao walikuwa hawakoti labda mistari ya Biblia na au Quran na vitu kama hivyo.
Yeah. Okay.
Lakini kwa mtu ambaye ananisikiliza leo, labda wewe ni mfanyabiashara ama ni mjasiriamali tu wa kawaida, ama una malengo fulani na familia, unataka kuvumbua kitu, unataka kufanya kitu kikubwa, nataka nikupe hizi falsafa tano ambazo ukizishika basi zinaweza zikakusaidia sana kupiga hatua kubwa kwenye maisha. Ya kwanza ni falsafa inaitwa Memento Mori.
Yeah.
Sawa, eh? Memento Mori kwa lugha nyepesi kabisa tunasema hii ni meditation of mortality. Sawa, eh? Au nikizungumza kwa Kiswahili nasema kuwaza kifo. Sawa, sasa wengine wanaweza kunisikia, kwa nini niwaze kifo?
Kuwaza kifo.
Yani kwa nini niwaze kifo?
Okay.
Umeona, yani tunaichukulia ina negative connotation, si ndio?
We.
Lakini ukweli usiopingika ni kwamba kila nafsi itaonja mauti.
Mauti.
Yani kila mtu mwisho wa siku atakufa. Yani tupende tusipende.
To spend. Eh.
Nina rafiki yangu mmoja Mwarabu huwa anasemaga kul nafsi thikatu almaut.
Sasa.
Maana yake kila nafsi itaonja umauti.
Sasa. Mauti. Exactly.
Hata kwenye maandiko matakatifu tunasoma kwamba binadamu siku zake za kuishi, binadamu alizaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi duniani ni chache, nazo zimejawa na tabu.
Yeah, of course. Yeah. She. Mwanamke. Chache. Tabu.
Kwa hiyo It is a no brainer.
Okay.
Sasa wale wanajeshi wa Kirumi walikuwa wakitoka vitani wameshinda, wanarudi wanashangilia.
Mm. Mm.
Kuna mtu anapita nyuma yao ana whisper, anawaambia memento mori, kwamba sasa hivi umeshinda lakini usibweteke, kumbuka kuna kifo.
Mm. Mm.
Sasa falsafa hii maana yake nini? Sio kwamba tupoteze muda kuwaza kifo, hapana. Lakini falsafa hii inatusaidia kwamba make the most of time, make the most of the life God has given you.
Mm.
Yani muda wako wa kuishi duniani ni mchache. Ukishagundua hilo, hautapoteza muda kufanya vitu visivyo na msingi.
Mm. Okay.
Utakomboa wakati.
Wakati memento mori.
Umeona, memento mori.
Mm.
Sawa. Kwa hiyo katika kile jambo unalolifanya, kama wewe ni mfanyabiashara, usipoteze wakati.
Mm.
Your time is limited. Muda wako ni mchache. Komboa wakati.
Mm.
Fanya kile kinachokupasa kufanya kwa sababu muda uko limited. Hautaishi milele.
Okay.
Kwa hiyo ni falsafa ya kwanza ambayo mtu akishika vizuri itakusaidia sana katika mafanikio, kwa sababu hautafanya vitu ambavyo vitakupotezea wakati, hautafanya vitu ambavyo
Mm. Mm. Mm.
vitakuondoa kwenye lile kusudi lako, au sio?
Okay. Mm.
Hiyo ndio memento mori.
Ya kwanza. Msikilizaji, momento mori. Edward, momento mori.
Yeah, unajua kuna kipindi fulani nilikuwa nafanya maandalizi na rafiki yangu mmoja kutoka Jamaica, anaitwa Courtney.
Okay. Yeah. Mm. Mm.
Aliwahi kunifundisha kitu akaniambia, Jonathan, carpe diem ni neno la Kilatini.
Mm. Mm. Mm.
Carpe diem manake seize the moment, yani kamata fursa au tumia fursa ipasavyo.
Mm. Mm. Sasa. Okay.
Ukipata nafasi pop, usipoteze, ipige, tumia.
Ipige.
Yani ukisafiri tumia hiyo opportunity. Kile unachokifanya kuna moment pale, momento, there's a moment there, maximize it, itumie ipasavyo, au sio?
Mm. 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 Okay. Umetisha.
Hiyo ndo memento mori.
Momento mori.
Falsafa ya pili ambayo naipenda sana naitwa amor fati.
Amor fati.
Edward sema amor fati. Amor fati ni literal translation ya embracing your fate. Sawa? Hii ni falsafa ambayo inatukumbusha ku accept the challenges and the outcomes.
Mm.
Kubali changamoto na yale matokeo. Kwamba kwenye maisha upende usipende, changamoto zitakuja.
Mm. Exactly.
Sasa the sooner you accept the changamotos, the sooner you accept the challenges, the sooner you will be able to move on.
Mm. Mm. Okay.
Njoo nikupe mfano.
Now.
Thomas Edison tunamsikia na tunamfahamu sana.
Mm. Okay. Okay.
Yule jamaa aliyeinvent hizi bulb, alitengeza hizi bulb, alivumbua.
Now. Now. Mm.
Siku moja bwana, kiwanda chake kiliungua moto.
Yeah.
Baada ya kuungua moto, wafanyakazi wake wakamuita, bosi, bosi bwana, njoo uangalie kiwanda kinateketea.
Nguo. Mm.
Alikuwa anakula dina na familia yake. Akaenda kuangalia, akakuta moto mkubwa sana unawaka pale, moto mkubwa.
Mm.
Imagine ameinvest, anakuta jengo linateketea.
Mm.
Kwa hali ya kawaida unaweza ukazimia, ukapanic, ukapata pressure, yani mambo yakawa hovyo. Kweli si kweli?
Kweli.
Alipofika pale akawageukea wale wafanyakazi wake, akaambia, nendeni ukamwite mke wangu na marafiki zake wote waje kushuhudia.
Mm. Mm.
Akasemaje kushuhudia kivipi? Akasema huu moto ni mkubwa, hautapata kuja kutokea tena, kwa hiyo watumie hii fursa kuja kushuhudia moto.
Mm.
Yaani picha ili sinema la bure bure, kawaite waje kushuhudia.
Eh.
Sasa hii amor fati hiyo sasa inatufundisha hivi, your attitude determines your perspective, kwamba ule mtazamo wako wakati wa changamoto ndio utatuambia namna gani utavuka kwenye hiyo changamoto.
Eh. Eh. Okay. Mm. Mm.
So the sooner you accept the challenges, yani unavyokubali ile changamoto mapema na kukabiliana nayo, ndio itakupa wewe urahisi wa kusonga mbele.
Okay. Mm. Mm.
Otherwise hautasonga mbele, utabaki pale pale kwenye ile ile changamoto, utabaki una mawazo, utabaki una mapresha.
Mm. Mm.
Ndio hii inaitwa amor fati, embracing your fate.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo mwana mke wake akaja na marafiki zake wakashuhudia moto mkubwa, bonge la sinema, hajawahi kutokea.
Shuhudia moto mkubwa kweli. Eh.
Lakini ni attitude tu, namna alivyoiangalia ile changamoto.
Mm. Yeah.
Akasema naweza nikakaa hapa nikalia nikagaragara, ama we can make fun out of this.
Mm. Yeah.
Baadaye akakopa hela kwa Henry Ford. Henry Ford tunamfahamu, yule aliyetengeneza magari ya Ford.
Mm.
Akatengeneza kiwanda chake upya, mambo yakaendelea, maisha yakasonga.
Okay.
Kwa hiyo ni falsafa ya pili, amor fati.
Mm. Mm.
Inawezekana kuna mfanyabiashara ananisikia hapa, mambo ni mengi.
Yeah. Mambo ni mengi.
Kubali, accept ile changamoto, kubali ile changamoto, alafu push ili utoboe hapo.
Mm. Okay.
Sawa eh?
Yeah.
Na hiyo ni ya pili. Ya tatu, kuna mwanafalsafa mmoja anaitwa Marcus Aurelius.
Mm. Mm.
Ni mwanafalsafa mmoja wa Kirumi.
Mm.
Aliwahi kusema premeditatio malorum.
Mm.
Hiyo ndo falsafa ya tatu. Kwa lugha nyepesi tunasema the premeditation of evil. Sasa mwingine sasa kaniambia wewe una yani tafakari mabaya.
Mm.
Sasa mwingine sasa akasema wewe unatafakarije mabaya wakati yajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Mm. Mm.
Naomba nikupe mfano.
Mm.
Mwezi wa kwanza kuna taarifa ya habari ilipita hapa Tanzania.
Mm.
TMA, mamlaka ya hali ya hewa, walitangaza kwamba mwezi wa tatu na wa nne kutakuwa na mvua kubwa sana za masika.
Mm. Yep. Yep.
Kwa hiyo watu wajiandae na nini na nini. Na mara nyingi wamekuwa wakitangaza hivyo. Wanaokaa mabondeni, sijui ameni, unajua zile kufanya maandalizi.
Mm. Mm.
Si ndio?
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Wame premeditate the worst.
Mm.
Kwamba masika itakuja na itakuja mvua kubwa sana ambayo inaweza ikaleta mafuriko, maporomoko.
Mm.
Kwa hiyo mnaokaa huko hameni.
Mm. Mm. Mm.
Mfanya biashara kabla hajaanzisha biashara anaanza kufanya tafiti, anafanya ile calculated risks.
Mm. Mm.
Ndio hii sasa premeditation of the worst, kwamba unawaza ninaingia kwenye hii ndoa, what is the worst that can happen?
Mm. Mm.
Umeona? Yaani unaweka kete zako unazihesabu, unaingia kwenye hii biashara, nini ambacho kinaweza una calculate zile risks, unaziweka pale.
Okay.
Ili kwa nini unafanya hivyo?
Mm.
Siku zitakapotokea hautakuwa surprised, umeshajiandaa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo hii falsafa inatusaidia kufanya maandalizi ya kisaikolojia, kufanya maandalizi ya moyo, kufanya hata maandalizi, unajua wanajeshi wanaenda vitani, kufanya maandalizi hata ya kimwili, ili changamoto inapokuja
Mm. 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 Yeah. Mm. Yeah, of course. Mm.
isikuzidie nguvu, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo kimsingi this philosophy is about developing strategies so that when the challenges come you can win.
Mm. Come. I understand.
Kuandaa au kutengeneza strategy ili machangamoto yanapokuja una uwezo wa kutoboa na kufanikiwa.
Strategy. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ndio inaitwa premeditatio malorum au the premeditation of the worst au the premeditation of evils.
Mm. Mm.
Yani unawaza kile kitu kibaya zaidi kinachoweza kutokea, unajiandaa. Kwa mfano, unajua hata nyumba zinavyojengwa wanaweka ile waya wa radi ule earth, si ndio?
Najiandaa. Mm. Of course. Mm.
Sio kwamba wanaombea radi ipige, lakini ni maandalizi yale kwamba siku radi itakapopiga basi we are protected.
Mm. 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 Okay.
Yes.
Tahadhari kabla ya hatari.
Tahadhari kabla ya hatari.
Mm. Yeah.
Yes.
Yeah. Hapo nimekusoma.
Tahadhari kabla ya hatari.
Eh.
Hiyo ndio ya tatu.
Okay.
Kwa hiyo tufanye recap. Ya kwanza tumesema memento mori, kwamba maximize muda ulionao duniani.
Okay. Eh, Mori.
Your time is limited. Una muda mchache sana, tumia vizuri.
Mm. Okay.
Ya pili ni amor fati, kwamba embrace zile changamoto na kubali yale matokeo ili uweze kusonga mbele.
Mm. Mm. Mm.
Utafute solution usonge mbele. Ya tatu ni premeditatio malorum, kwamba calculate zile risks, waza nini kinaweza kwenda vibaya ili kitakapoenda vibaya umeshajiandaa kukikabili.
Mm. Malori. Mm. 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 Yep. Yep.
Sawa eh?
Yep.
Ya nne ni moja ambayo naipenda sana, inaitwa the dichotomy of control.
Yeah. Mm. Zee.
Kwenye maisha, ndugu yangu Mfinanga, kuna mambo mengi, lakini katika swala zima la control kuna vitu tuna control navyo na kuna vitu hatuna control navyo.
Naam, naam. Okay. Mm. Exactly. Mm.
Yaani kuna vitu viko ndani ya uwezo wetu na vingine haviko ndani ya uwezo wetu, viko nje ya uwezo wetu.
Mm-hmm. Mm. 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 Mm.
Hii falsafa ya the dichotomy of control inatufundisha kwamba wacha kupoteza muda kwa vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako.
Mm. Mm. Mm.
Energy yako kubwa Focus kwenye vile vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wako, vitu ambavyo unaweza ukavicontrol.
Okay.
Vitu ambavyo hauwezi kuvicontrol vitakupotezea muda. Sawa, eh? Kwa hiyo unajikuta unatumia nguvu nyingi na energy nyingi kwa kitu ambacho hauna control nacho.
Okay.
Kwa hiyo instead ya kupoteza huko, tumia zile nguvu kwenye kitu ambacho una control nacho. Nikupe mfano.
Okay.
Vitu ambavyo tuna control navyo. We have control over our thoughts, mawazo yetu.
Okay.
We have control over our emotions, hisia zetu.
Yeah.
We have control over our behaviors, tabia zetu, over our actions, matendo yetu. Hivi ni vitu tuna control navyo. Finanga, leo mimi nikaja nikakupiga kofi, wewe una control, yani una uwezo wa kusema ili kofi nalimezea ama namrudishia.
Narudisha, of course.
Mimi nikikuumiza moyo, una uwezo wa kukasirika, it is within your control, au unaweza kupotezea. Lakini hatuna control na vitu kama hali ya hewa. Umepanga harusi yako ya garden vizuri kabisa, mchungaji yupo, watu wako set, unataka kuingia ukumbini tu mvua hiyo. Utafanyeje? Hauna control nayo. Mwaka nadhani 2020, Elon Musk ambaye ndio tajiri mkubwa sana duniani,
Na niliona juzi kati ni kama amerudi tena kwenye
amerudi kwenye namba 1. Ukiwaza tajiri mkubwa sana duniani maana yake nini? Maana yake ana pesa, ana watu, ana influence, ana kila kitu almost within his control.
Okay. Yeah. Yeah.
Walikuwa wanataka kulaunch rocket kwenda space. Sawa, kwenda angani huko, ambao Marekani hawajafanya hivyo kwa muda mrefu sana. Majaribio mengi yalifanikiwa, mengine yakafeli.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya miaka mingi sana ndio wanataka kulaunch. Kwa hiyo wameandaa kila kitu. Media zipo, nchi nzima imesimama inaangalia, sasa leo ndio wanaenda kulaunch, si ndio? Rocket iende angani huko. Watu wamejiandaa kweli kweli, wako kwenye countdown kabisa. Wanasubiria wahesabu ta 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 ta, ngoma ipae. Wakati wanafanya hivyo, kwenye screen zao zile monitors, hali ya hewa ikaonesha is not favorable, sio nzuri, ikawaka red alert kabisa, pap, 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 pap. Kwa hiyo zoezi ambalo walikuwa wamejiandaa na kufanya mazoezi kwa muda mrefu sana, ndani ya dakika 5 likasitishwa, likabadilika.
Sana. Likabadilika.
Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na hali ya hewa na storms zilikuwa zinakuja. Pop, ngoma ikaahirishwa.
Yeah.
Wakaipush forward wiki moja baadaye, of course walifanikiwa kulaunch wakaenda. Lakini imagine Elon Musk na pesa zote duniani na utajiri wote na watu wote waliahirisha launching ya kwenda space.
Okay.
Ni kitu ambacho hakipo kwenye control yake.
Yeah.
Sasa the dichotomy of control, kwa kufanya summary, ni kwamba kile unachoweza kukicontrol, kicontrol. Kiko ndani ya uwezo wako, kifanyie kazi. Kilicho nje ya uwezo wako usipoteze muda. Move forward. The sooner you do that, the better you become.
Okay.
Kwenye biashara, kwenye familia, kazini, shuleni, sehemu yoyote ile. Na cha mwisho kabisa, tunasema he who looks inside, falsafa ya tano sasa hii. He who looks inside dreams. He who looks outside dreams. He who looks inside awakes. Yeye atazamaye nje anaota, lakini yeye atazamaye ndani ameamka au yuko macho.
Ameamka, okay.
Kwa nini? Kwa sababu kutazama nje maana yake ni kwamba unaangalia external factors, unaangalia world events, ambazo ukiangalia world events mambo ni mengi.
Yeah.
Kuna ma social media, unaona vita, unaona earthquakes. Ni rahisi sana kuwa distracted. Ni rahisi sana moyo wako kunyong'onyea. Lakini falsafa hii inasema usiangalie, usifocus sana kwenye mambo yanayoendelea huko nje.
Okay.
Focus yako inabidi iwe ndani, ndani yako.
Ya ndani yako.
Sawa, eh? Ndani yako maana yake nini? Vile vitu Mungu amekupa, uwezo Mungu amekupa. Unajua siku hizi ukiangalia sana nje unakuta vitu kama material possessions, social statuses, other people opinions kwenye social media.
Okay.
Unaona fulani sijui anafanya hiki, anafanya hiki, yani yanakukoroga akili.
Koroga yake.
Lakini ukifocus ndani yako kile kitu Mungu amekupa na ukifanyie kazi hicho, itakusaidia sana katika kumove forward kwenye safari yako ya mafanikio.
Okay. Yeah.
Lakini sio hivyo tu, ukitazama ndani maana yake utakuwa fulfilled, utaridhika.
Yeah.
Nje ndugu yangu mambo ni mengi.
Mambo ni mengi kweli.
Mambo ni mengi na ni rahisi sana kuwa distracted.
Kwa hiyo hii falsafa ya mafanikio inasema hivi, yeye atazamaye nje anaota. Kwa hiyo unaota manake it is not real, sio reality.
Reality.
Lakini yeye atazamaye ndani, nini ambacho unacho, resources gani au rasilimali gani ambazo unazo ndani yako, ni rahisi sana kuwa kuzitumia hizo, ni rahisi sana kuwa fulfilled au kuwa na utoshelevu. Na ukiwa na utoshelevu mambo mengine yanafuata.
Yanakwenda.
Kwa hizo sasa ni philosophy tano ambazo mimi nazipenda sana.
Okay.
Yeah, kwa haraka haraka nifanye recap.
Okay.
Ya kwanza tunasema memento mori, kwamba muda wako wa kuishi duniani uko limited. Maximize muda ulionao. Ya pili tunasema ni amor fati, accepting and embracing the challenges ili uweze kumove forward kwenye mambo mengine.
But challenges. Okay.
Ya tatu tunasema premeditatio malorum, thinking of the worst. Unapowaza, unapocalculate zile risk za ambazo zinaweza zikajitokeza, maanake unajiandaa kisaikolojia, unajiandaa moyo wako ili muda wa changamoto utakapokuja basi na changamoto lazima zije ndugu yangu. Hata kwenye maandiko matakatifu yanasema duniani mnayo dhiki, kwa hiyo lazima yaje.
Lazima, lazima. Necessary. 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 Kwa kweli.
Sasa si bora ujiandae tu.
Kabisa. Kabisa.
Na ya nne nasema the dichotomy of control. Kuna vitu una control navyo, kuna vitu hauna control navyo.
Tunayo.
Acha kufocus kwenye vitu ambavyo hauna control navyo, focus kwenye vitu ambavyo una control navyo ili uweze kusonga mbele. Na ya mwisho, acha kutazama nje. Events za nje zinaweza zikakupotezea focus kwenye maono yako. Tazama ndani, nini ambacho umebeba, nguvu yako ya ndani ni ipi hasa?
Ndio.
Na ukifanya hivyo itakusaidia sana kufocus na kusonga mbele katika safari yako ya mafanikio.
Nakwenda.
Yeah.
Baba umetisha.
Nashukuru sana.
Monini ile ya kwanza?
Memento mori.
Memento mori. Edward unacheka. Nina meza hapa. Memento mori.
Yeah.
Msikilizaji, natamani kukuambia asubuhi ya leo uanze na memento mori. Tumia muda wako vizuri.
Kabisa.
Jonas, tunakushukuru.
Nashukuru sana.
Maoni mengi ya watu wanazungumza kwamba if possible uwe na kaki program chakako kila siku, hata kama sio kila siku lakini hata once per week. Tunaangalia, tunajua ni wewe una mambo mengi ya kufanya, tunaangalia, tutasettle vizuri.
Sawa kabisa.
God bless you so much watu wote ambao mlikuwa mnatusikiliza.
Nashukuru sana.
Anaitwa Jonathan Ndali. Ukienda pale Instagram anafahamika kama Jonathan Ndali, Facebook Jonathan Ndali, TikTok nimekuona mzee wangu hapa Jonathan Ndali.
Jonathan Ndali. Jonathan Ndali.
Yeah. YouTube channel ya kwake.
YouTube.
Jamani, twendeni kule tukasubscribe ile YouTube ijae jamani, ijae.
Kabisa. Kabisa.
Wale mnaokuwepo kule Victory Media, mimi Tanzania tuhamie kule sasa. Tukajaze ma followers kule. Inakuwa inakaa vizuri zaidi.
Sure thing. Yeah.
Alafu mambo yanakuwa poa. Nilikuwa niko na Jonathan Ndali. Bwana Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Nashukuru sana ndugu yangu, asante sana.
Thank you so much. Tukutane saa 6. Tuna maombi ya siku 5, maombi maalum kabisa kuanzia leo mpaka ile Ijumaa. Kwa hiyo saa 6 mpaka saa 7 tutakuwepo hapa kwa ajili ya kuomba pamoja na wewe. God bless you so much. Until next time.
Oh yes, Lord. Hallelujah, hallelujah. Ramashakanobosayananamash. Wewe Bwana, wewe
Anza asubuhi ya kwako kwa kusikiliza neno la matumaini. Na hii ni Morning Point ya Victory Radio.
msaada wangu.